Leo kuna watoto wako wanateseka, mume wako anateseka. Naiona nyota, ingawa sio leo au sio kesho, naiona nyota. Mama, usikatie watoto wako tamaa. Baba, usikatie uzao wako tamaa. Kijana, usikate tamaa. Dada, usikate tamaa. Naiona nyota, naiona nyota. Na kinachokufanya upigwe vita, haupigwi vita bure. Kuna nyota imeonekana, kuna nyota inang'aa, kuna nyota inang'aa. Ingawa pia bado ni mdogo, hata huna ufahamu sana, bado ni kabinti kwenye boma ya watu, wa mama mkwe anakunyanyukia, wakiwenza wanakunyanyukia, wadogo watu wanakunyanyukia, kaka watu wanakunyanyukia, hawakupigi wewe. Kuna nyota inayoonekana, kuna nyota inakuja. Kila unachojaribu kinagoma, wanakupiga vita. Hawakupigi vita bure. Hakuna mtu anayepigwa vita bure, anapigwa mtu mwenye kitu. Komaa, mapito unayopitia sio kwa bahati mbaya. Wewe ni mtu, wewe ni shujaa. Hakuna siku umesikia mlevi akipigwa, anapigwa mtu ambaye ana akili zake timamu. Bado una gari, bado una nyumba, lakini kuna nyota inaonekana, kuna nyota inakuja inatisha maadui. Natamka nyota yako ing'are, natamka nyota yako iangaze, natamka hakuna atakayezima hiyo nyota. Angalia mtu amekaa pee, nyota ya familia isizime, nyota ya mume wako isizime, nyota ya kaka yako isizime, nyota ya huduma isizime, nyota ya kibali isizime.
Si kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Anamwambia naiona. Mshawi anamwambia Balaki, unataka kuwalaania watu naona kinachokuja. Ingawa bado wako wanateseka, ingawa bado hawajaolewa, ingawa bado hawajajenga, ingawa bado hawajaenda viwango, lakini nawaona kuna kitu kinang'aa, kuna kitu kinang'aa.
Nimetumwa nilinde majira yako, nimetumwa niatamie nyota yako, nimetumwa nifufue nyota yako, nimetumwa nifufue kipawa chako. Lazima kitatafutwa.
Anamwambia naiona nyota itatokea kwenye familia ya Yakobo. Yuko mtu kwenye familia yako nyota inaonekana. Wakati mwingine vitu unavyopitia sio vya kwako. Vitu unavyopitia kuna kitu kinaonekana. Mara utupiwe pressure, mara magonjwa, mara uponee chupuchupu kufa, mara madeni, mara kukataliwa, mara kuachwa, mara mwanaume kugeuka, mara mwanamke kugeuka, mara bosi kugeuka, mara vitu kugeuka. Wakati mwingine usumbufu wote si wa kwako. Adui ameona huyu mtu anapoendelea hivi atafanikiwa, akifika pale atatukanyaga, akifika pale atategua mitego yetu, akifika pale tumbo la mamake litafurahi, akifika pale wadogo zake watashiba, akifika pale watoto yatima watainuka, akifika pale kanisa litajengwa kupitia yeye, akifika pale atamiliki Yanga. Oh, wanainua vita juu yako. Oh, wana bala blue, nimetumwa na mimi niinue vita juu yao. Lazima watakuachia, lazima watadondoka kwa migongo yao, lazima shujaa utakimbia spidi. Sema nakimbia.
Hakuna atakaye kupunguzia spidi. Hamsha imani, hamsha ule moto, anza kupanga ndoto yako, nyota inakuja, nyota inakuja. Ibrahimu alifunga agano. Funga agano na watoto wako, watolee sadaka, hata kama ni mlevi. Ngoja nikwambie, hakuna mtu anayependa kulewa. Kuna watu wanalewa kwa sababu ya stress za maisha. Kuna watu wanalewa kwa sababu wamelogwa. Kuna watu wamelogwa kwa sababu wamelogwa wakachanganywa maisha, nyota zao zimechukuliwa. Kila anachofanya inakataa. Wengine walikuwa wameokoka wanarudi nyuma. Sababu gani? Kuna vitu wamejaribu kwa Mungu haipo. Ngoja nikwambie mwanangu, usiondoke kwa Mungu hata kama bado hujafanikiwa.
Kwa Mungu ndio mahali pa kung'ang'ania mpaka nyota yako iachiliwe, mpaka nyota yako
iachiliwe. Na mtu asikunyime maombi. Sisi wenzako na wewe ambao tunajua kilichotufikisha hapa wapendwa ni maombi. Sina irizi nayetumia. Nilipoanza huduma wakasema huyu jamaa anatumia nini? Ana ndege, ana nyoka. Sina. Tena kwa viongozi nilionao hawa vibebe. Wanatoa siri mapema. Ningekuwa na vitu natumia. Sina nachotumia wapendwa, zaidi ya maombi. Maombi ndio imetufikisha hapa. Ukifuatilia historia zetu za familia tulikotoka, hatufai, hatujulikanagi. Leo tunajulikana sababu ya maombi. Zidisha maombi. Nashangaa watu wanapigwa wasiende kwenye maombi. Njoo mwanangu, yani njoo mpaka miguu itoboke. Hautamaliza
soli, Mungu wake ataonekana.
Hautamaliza soli. Yani mpaka wengine wanaogopa kuja eti unaenda kwa nani? Kwa Elisha. Huko huko unatapeliwa. Nani niliwahi kumtapeli hapa? Zaidi ya kuwaombea watu na kuwaponya watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Zaidi watu wamekuja hapo wamekata tamaa, wameinuka kwa viwango. Nani niliwahi kumpa irizi akazike nyumbani kwake?
Nani niliwahi kumpa kitu chochote zaidi ya maombi na neno? Mwanangu, zidisha maombi. Mwanangu, zidisha maombi. Wewe sio mtu wa kawaida. Nikikutazama miaka 3 ijayo, tutashiba, kanisa litashiba, watoto watashiba. Uzao wako miaka 3 ijayo mama, utashangaa waliokupiga vita wanakuja na wameweka mikono nyuma. Odi. Na Mungu amekusaidia mama, babangu umejenga hapa, kijana wako amejenga pale. Mama Glory umejenga hapo, kijana wako amejenga pale. Mnafiki mkemweza shemeji mtu, walikusemaga wakakuchafua, wakakusikia vitu, wakakuwekea na vikao, wakachimba na makaburi. Mungu akasema kama niishivyo, nimefunga mkataba na Mama Glory ya kwamba hatakufa, maana amepitia mambo mengi kwenye hii boma. Wacha nimuonyeshe, nimuoshe machozi. Kupitia kijana wake atafutwa machozi. Unashangaa muda sio mrefu, unashangaa Mungu amewapukutisha wale waliokuwa wanakusema, wameporomoka, wako chini. Alafu Mungu anamchipusha kijana wako, nyota imeonekana. Mungu anamchipusha Solomoni, Mungu anamchipusha Baraka kwenye familia iliyokataliwa, kwenye familia ambayo baba yake ni mlevi, kwenye familia ambayo mama yake alitekelezwa, kwenye familia ambayo mama yake aliitwa kahaba, kwenye familia ambayo baba alikimbia familia. Anachipuka Baraka, anachipuka Solomoni, anachipuka Elisha, anachipuka Glory. Rapapapapa indaria makoria masontoria mashanda, anachipuka binti moja, anachipuka kijana moja, taa yake inaonekana. Oriebo shaka, lile boma ambalo hakukuaga na nyumba, nyumba itaingia. Ile familia hakukuaga na usafiri, usafiri utaingia. Yule aliyeitwa ni mlevi, anakula miraa, anavuta bangi, kijana wake amechipuka, binti yake amechipuka. Mama, ulitaabika kwa miaka, Mungu atakufuta machozi. Saa 12 utashangaa mke mwenza, utashangaa mtu, utashangaa na mapepo wanabisha hodi kwa kijana wako.
Nafunga barabara zote za wachawi. Narudi, nafunga barabara zote za wachawi. Nafunga mpaka na simu zao na internet zao. Simu zako ziitike, sema amen. Baraka zako ziitike, sema amen. Kibali chako kiitike, sema amen. Upenyo wako uitike, sema amen. Nguo walizoibu ukute zimerudishwa. Pete walioibu ukute zimerudishwa. Viatu walivyoiba vya kwako vya watoto wako ukute vimerudishwa. Angalia mtu amekaa pe, aliyekukopa akapeleka pesa akakuloga, hiyo pesa zirudi zikiwa zimetakaswa. Akili yako irudishwe, nyota yako irudishwe, baraka zako zirudishwe, neema yako irudishwe.
Hujawahi kusikia mtu anamwambia umezika watoto mara mingi, nampiga adui wako upofu hata atajua saa ngapi utaenda leba. Nampiga adui wako upofu hatajua saa ngapi gari inaingia kwako,
hatajua saa ngapi unaenda kwenye biashara. Raboshakoriama, yani utatoka utapita mbele yake hajui unaenda kwenye biashara. Atakachoambulia atasikia to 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 to. Unashangaa tu mama, geti hata huna. Unashangaa unachomoa zile miti maana geti ni dogo. Wanasema hapa ni kwa Helen. Ni kwa Helen. Tumeambiwa tupeleke material kwenye kile kiwanja. Barabara ni wapi? Angalia kuna mtu anapokea. Hii hapo, hii hapo, hii hapo. Natamka hii, pokea in Jesus name. Pokea in Jesus name. Wanasema nani ameleta material? Yaani anaangalia tu, sijui material inaletwa, wanaleta tofali, wanasema misingi inapigwa, alafu nyumba inanyanyuliwa, siku ya bati inagongwa. Anasema hivi nyumba imejengwa hapa, siku zote alikuwa hapo, hata kaone. Na wapiga adui zako upofu, wachanganyikiwe, na wapiga wasione huduma.
Unasema baba unadanganya. Kamuulize Elisha kwenye Biblia. Maandiko yanasema Washami walikuwa wanatesa taifa la Israeli. Wakati waliposhukia, Elisha akasema, Baba nakusihi wapiga hawa adui zangu upofu. Wakapigwa upofu, wakafika kwa Elisha, wanamuuliza Elisha, Elisha, tulikuwa tunatafuta taifa la Israeli tuangamize, tunamtafuta mtu anaitwa Elisha. Elisha mwenyewe ndio yeye. Akawaambia sio hapa, mnamtafuta Elisha, nifuateni niwapeleke.
Akawafuta kama mayongishi. Maandiko yanasema akawapeleka katikati ya mji, akaomba wafunguliwe macho. Walipofunguliwa macho wakajikuta wametekwa. Na piga adui zako upofu, watajikuta umewateka, watakuta ayayayayaya. Angalia mtu anakaa pe, mume wake ataleta baraka, mtoto wake ataleta baraka, mume wake atakuja mikono mitupu, Ataenda Kenya, ataenda Mombasa, ataenda Dar es Salaam, ataenda Moshi, ataenda Shinyanga, Dodoma, hata kuja mikono mitupu. Mtoto wake atakwenda shule, hata kuja mikono mitupu. Ataendesha toyo, hata kuja mikono mitupu. Natamka nyota ya mtu ing'ae. Atakayeleta historia kwenye hiyo familia ni wewe. Kama walizoea kuua, hawatakuua wewe. Utakuwa wa kwanza na wa mwisho kuuawa. Lazima utafanya kitu. Kama walimaliza baba yako na mama yako kiuchumi, kiafya, hawatakumaliza wewe. Utakuwa wa kwanza kuweka historia. Kama waliharibu nyota ya baba yako, utakuwa wa kwanza kuweka historia ya nyota kuangaza. Ninaona Tanga kuna nyota itang'aa. Ninaona Dar es Salaam kuna nyota itang'aa. Ninaona Moshi kuna nyota itang'aa. Ninaona Angai kuna nyota itang'aa. Liko boma litakuwa Ulaya.
Matetemeko kwenye hayo makaburi yatatokea.
Amen.
Picha waliochukua kaiba nyota yako, hiyo
picha itawaka moto kwenye kabati la mchawi.
Amen.
Viatu vya mtoto wako aliyeweka kwenye chumba chake, hizo viatu vitawaka moto.
Amen.
Aliyeiba nguo ya ndani akaenda akafunga kizazi, hiyo nguo itawaka moto. Aliyechota ardhi yake akaenda akaloga, ardhi yako itetemeke irindime. Aliyeloga usijenge usipaue, ardhi yako irindime. Mama mkwe ambaye ana roho ya songo, songo yake impige imtandike. Jirani ambaye ana roho ya songo, songo zao ziwarudie mara saba. Anayeletaga waganga kwenye familia ya ardhi irindime leo. Waganga wakikanyaga walio wadondoke wafichuke. Kila anayekupiga vita afichuke.
Naona jambo la baraka linakuja. Tanzania mpya naiona.
Amen.
Tanzania mpya naiona.
Amen.
Tanzania mpya inakuja.
Amen.
Familia mpya inakuja.
Amen.
Ile familia iliyochakaa mpya inakuja.
Amen.
Yule aliyepita mambo mapya yanakuja.
Amen.
Yule aliyeshushwa kuna mambo yanakuja.
Amen.
Sema fire, sema fire, sema fire. Sema fire, sema fire.